Okay, ni hatua ya tatu sasa ya utengenezaji wa sabuni ya kahawa. Kahawa ambayo nimetumia ni ya kawaida sana, hii hapo ya kwenye vipakiti, lakini nilipima gramu zangu 30 kwenye solution lita 1 ndipo nikaweka. Sasa solution yetu ndio hiyo hapo ambayo tulitengeneza siku 2 nyuma, tulikuwa tunaiandaa. Leo ni siku ya tatu au ni hatua ya tatu. Kwa hiyo tunaenda kudose kahawa yetu katika mchanganyiko, then tutaacha vitu kama hivyo. Yes, kahawa yetu ni hiyo hapo ambayo tutakuja kuiweka katika solution yetu, na lengo ni kuweza kunyonya virutubisho vilivyopo kwenye ile kahawa, na hatutotumia unga moja kwa moja direct wa kahawa kama ilivyo hapo, no, kwa maana tutakuja kutumia virutubisho. Baada hapo utaweka kwenye mchanganyiko wako, utakoroga kama ilivyo kawaida yetu, lazima tukoroge. Tukishaweka hebo yoyote, tukishaweka kemikali yoyote au ingredient yoyote ile, baada hapo utakoroga vizuri kabisa, kishachanganyika then utaacha, na hiyo utaacha kwa masaa yasiyopungua 24. Kwa hiyo kuanzia siku 3, siku 2, siku moja, yani siku moja plus ni fine sana kuweza kutengeneza, kwa maana unakuwa unapata virutubisho vyako vyote vile ambavyo umevitarget kuvipata. Sawa, hapo tushachanganya tayari, tutaacha mchanganyiko wetu uweze kuiva. Kama utakuwa na swali uliza. Kama unashindwa jinsi gani ya kuweza kuanza kutengeneza, niambie. Na unakwenda mwingine anasoma hizo hatua lakini bado kuna sehemu kuna mchenga, basi sifanye kama ataongea atakuwa mwazi, bwana mwalimu, hapa sijaelewa, hapa nimeelewa. Yes, kama na swali anauliza vitu kama hivi, basi nakuwa vizuri na kwa kweli tunaondoka kwa pamoja, sio kuondoka mmoja mmoja, sawa eh? Kwa hiyo hapo solution yetu tayari, tutaiacha baada ya masaa 24 au masaa 48 au masaa 72 na kuendelea, then tutakuja kutengeneza au tutakuja kuchanganya mafuta pamoja na caustic soda solution. Hebu tukaangalia hatua nyingine ambayo inafuata ya uchanganyaji wa mafuta na hii solution yetu itakavyokuwa.